Muda umeenda sasa. Ila hujaniambia unahitaji kitu gani. Upo kimya tu.
Natamani kila muda niwe na wewe, ila sema tu ndio hivyo, muda ni mchache.
Nimekuzoea wewe. Kila siku ndo maneno yako. Ila jua tu mimi ni mpenzi wako.
Unataka nikuambie nini mapesa? Lakini samahani, naomba simu yako.
Ya nini?
Naomba niazime simu yako. Unaniuliza tena ya nini jamani?
Kweli mapenzi hisia, unayempenda kupendi, anayekupenda umpendi, ni maumivu tu. Penzi ni kama nyumba lokosa nguzo imara, muda wote unahisi na kudondokea. Sikukatazi, ila tazama wapi umependa. Sikukatazi, ila tazama wapi.
Huyu ni nani?
Huyo ni rafiki yangu tu.
Rafiki yangu bila hata kuogopa. Huyu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ndio mnatumianaga meseji za hivi, si ndio?
Kwa jinsi tulivyozoeana na ndoa.
Yaani kwa jinsi gani? Utanidanganya mpaka lini? Eh?
Ila elewa nilivyokuambia, huyo ni rafiki yangu tu. Yaani jinsi tulivyozoeana ndio maana akatuma SMS hiyo.
Unajua sikuelewi. Sasa sikia. Ukipata maelezo yanayoeleweka utanitafuta. Mimi naondoka.
Kweli mapenzi hisia, unayempenda kupendi, anayekupenda umpendi, ni maumivu tu. Penzi ni kama nyumba lokosa nguzo imara, muda wote unahisi na kudondokea. Sikukatazi, ila tazama wapi umependa. Sikukatazi, ila tazama
Niambie.
Ah, punga punga upepo tu hapo.
Si unajua ndani joto, kwa ni mama bora nitoke nje kidogo nipunge upepo.
Dada yuko wapi?
Dada yako katoka kidogo, sijui ameenda wapi.
Okay. Ah, nakumbuka kweli. Naweza kunisaidia namba yako?
Namba tena. Ah.
Asante.
Oh, wow, my love.
Hey, jamani, namuona mtu na shemu wake. Mume wangu, mshindaje?
Niko poa. Na tukimbia.
Dadake, vipi?
Poa, vipi?
Safi. Unaonaje mazingira yetu hapa?
Mazuri sana tu.
Nimepapenda. Karibu dia.
Sasa katika kutembea tembea kuna zawadi nimekuletea. Hii simu hapo nimekununulia. Sasa hiyo simu ambayo unaitumia wewe utampa shemeji.
Haya, asante mpenzi, nashukuru. Asante kwa kujali kwako.
Asante, usijali.
Lakini nitampa baada ya kuhamisha vitu vyangu baadaye. Kihamisha vitu vyangu vya muhimu, then nitampa.
Basi poa, kikubwa umpatie tu, sawa?
Sawa, tampa.
Leo na mimi niwaache. Niende ndani mara moja.
Mara hii naenda kupumzika.
Ai, baadaye mkishamaliza kupika mti.
Naye usijali nikupende.
Wote unahisi na kudondokea. Sikukatazi, ila tazama wapi umependa. Sikukatazi, ila tazama wapi umependwa. Mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Ah, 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 mm, ah, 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 mm. Chozi la penzi umtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda. Moyo wangu naumia unapokuwaza, muda wangu we pia umeshaupoteza, zimebaki hisia zinaniumiza, mingi tulopitia yananiliza. Sawa, bora tunenda, inshallah uliyempenda, ingawa inaniumiza, ila nimeshajifunza. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi.
Ndinganyo rafiki yangu.
Niambie Spadi.
Unajua kwa sasa sikuelewi. Epi ipo wapi mpaka umeamua kuenjoy penzi jipya na Naomi?
Story ndefu sana Spadi. Na hapa hayupo sasa hivi, yuko mbali sana kwa sasa.
Ndinganyo. Mtu kaondoka juzi tu umeamua kumwacha na kuanzisha penzi na mtu mwingine?
Kwa sasa sihitaji kupoteza muda kwa sababu ya mwanamke. Pepi kapoteza muda wangu mkubwa sana. And for nothing bro.
Ndinganyo rafiki yangu. Hivi kwa nini unapenda kuwa na maamuzi ya ajabu kiasi hicho? Kwani kama wako ni potofu?
Spadi. Spadi. Kama vipi wewe baki naye, maana uso wako unaonyeshiria kabisa kwamba kama unaumia sana hivi.
Sio kuumia Ndinganyo. Huu wako ni upumbavu.
Spadi. Tatizo lako una force sana. Wewe tulia. Afu una picha linavyoenda na inapoenda kuishia.
Acha sifa mshikaji wangu. Hukupaswa kufanya maamuzi ya ajabu kiasi hicho.
Vipi mzee?
Fresh, niambie.
Sho, naona umepoa mwenyewe.
Si unajua leo weekend, kwa hiyo lazima nipumzike nyumbani na wife.
Au sio? Asipoa, mimi nipo hapa nimeona nije nikutembelee dakika moja mbili tatu hapa.
Wewe sasa unaoa lini?
HDS. Wako nitakuwa mimi kweli? Ah, mimi kwa bado. Kusoma sijasoma. Kazi sina. Na waje mzee.
Okay, nimekumbuka. Pale ofisini kwangu pale nilishakumsikia bosa na mwezi ujao atakuwa na usajili wa watu. Kwa hiyo tutajitahidi kukuchukulia nafasi japo moja ufanye kazi na.
Kwa hiyo mimi naenda kwa mfanyakazi au? Mimi nitashukuru na itakuwa jambo la msingi sana, maana bila kazi ndugu yangu hamna kitu.
Basi poa, unajua wewe mimi na wewe ni tushakuwa ndugu sasa. Kwa hiyo nachokipata mimi sasa mpata wewe. Kwa hiyo cha msingi tumuombe Mungu mambo yawe sawa.
Sawa, lakini unajua nini? Mimi nilikuja tu kukusalimia hapa na kwa bahati mbaya shemu hayupo, akija utampa hai. Si unajua dogo nimemkubalia juzi tu.
Hapo sasa ndo nakuja sasa hapo.
Ah. Wewe ndio hivyo ndugu yangu. Acha mimi niende basi au vipi?
Basi poa.
Basi poa pamoja.
Sasa umeona sasa kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo niko viko wazi kabisa mwanangu. Sasa huyo mwanangu alikosa vipi hapa mwanangu?
Lakini hii hapa utashangaa kuna vitu ambavyo utakuwa unashangaza.
Ah, yani
Hapo mwanzo ulikuwa kuna hii hapa hii.
Yeah.
Lakini baadaye namcheki. Na ndio maana zimekuwa hata hivyo, ndio maana unakuta ziko mbili tofauti.
Ah, okay, yeah, kweli.
Neema. Rafiki yangu anaitwa Ningani. Ningani? Anaitwa Neema.
Nashukuru kufahamu. Karibu mtaani kwetu.
Shakaribia.
Yeah.
Neema. Nahitaji msaada kutoka kwako.
Upi?
Itashangaza. Ni kuhusu Imelda. Haijalishi kwamba nimeweza kumkosea vikubwa sana Imelda, lakini nimekaa na kuweza kujutia kusema kwamba sikuweza kupata kumfanyia vile.
Yeah.
Haijalishi nimeweza kumkosea, ila nimeweza kugundua wazi kwamba yeye ndio mwanamke wa furaha yangu. Hivyo kupitia wewe huenda nikafanikisha juu ya hilo. Naomba msaada wako.
Okay, nitajaribu kuongea naye afu nitakupa jibu.
Nitafurahia kama utaweza kufanikisha.
Okay, nitajaribu niwezavyo.
Okay. Yeah.
Okay, bye.
Vile vitu vyangu mwanangu vile. Wapi yule? Mtoto kajazia mwanangu vile. Vitu vyangu vile.
Oh, sio mgeni sana hapa. Sema anakaa nyumba bado nyumba hii hapa. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unavyoishi. Lakini sasa nimesha kutambulisha.
Yeah, of course. Of course.
Yaani wewe.
Eh?
조금 더 기다려줄 순 없니? 멍들고 다친 내 맘 모르니? 너 때문에 울고 웃는데 너는 왜 또 나를 떠나가려 해? 한 번쯤 너를 위할 순 없니? 아닌 척해서 너를 감추니? 널 잊은 듯 살고 싶은데 너 없이
Shem, tupige picha kwenye simu yangu.
Kaa chini basi.
있어준 사람, 그 사람 바로 너라.
Shem, please angalia huku.
Mary, hizo picha unazopiga akija kuziona dada yako atatufikiriaje?
Unaogopa nini? We mtoto wa mjini, ufundishi mbinu ya kuishi.
Maana yako nini?
Ahmed, tajiona mdhaifu sana siposema ukweli huu.
Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia.
Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa, tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi,
Shave, beard, foot scrub, facial scrub and steamer,
uso wako uangaze kama vile nyota.
hard massage,
Pumzika na furahia utulivu.
magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo, rangi mbalimbali kwa nywele zako,
hair color, pedicure and manicure.
mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza.
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba
0655310071.
Kwa Instagram unatupata.
Email at Zanzibar One Barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barbershop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Munakaribishwa.